Assalamu alaikum ndugu zangu wapendwa. Kwa mara nyingine tena nimekuja na habari nzuri, habari mpya. Ndugu zangu, leo nimeamua kukuleteeni dawa kiboko ya wezi. Kiboko ya wezi kivipi sasa? Kwa maana unapokuwa umeibiwa na humjui aliyekuibia, hata kama unamjua, ndugu yangu, hii ndiyo kiboko yao. Utamjaza tumbo lake, ukitaka lipasuke litapasuka. Bwana, ukitaka lijae tu asiweze kula wala kupumua, basi litajaa. Cha kufanya ndugu yangu, unatakiwa utafute vifuatavyo. Nyoka ambaye amemeza kiumbe, aidha nyoka mwenzie au kiumbe chochote. Unakata huku na huku, unachukua pale katikati kwenye kile kiumbe ambacho kilichomezwa. Bwana, alafu kuna vichura vile vinapatikana wakati wa mvua nyingi, ambao kuku akila vile vichura huwa wanakoroma koroma, vinaganda kooni. Unachukua kile, unachanganya hapo. Alafu unachukua kiini cha kokwa la embe dodo, unachanganya hapo. Bwana, ukitoka hapo chukua chura, mchanganye hapo, chura wa kawaida yule, wale michura mikubwa ile, mchanganye hapo. Alafu ndugu yangu, vyote hivyo chukua chungu, vitie kwenye chungu, vikaange mpaka viwe vyeusi, yani upate usila mweusi. Ukishakamilisha hivyo, dawa yako iko tayari kwa matumizi. Cha kufanya sasa, amekujia mtu anakwambia nimeibiwa na aliyeniibia simjui. Basi wewe cha kufanya ni kuchukua mpira wa baiskeli, alafu unatoa pale pa kujazia upepo pale, unatia dawa yako pale, alafu unaweka kile kidude cha kujazia upepo, unachukua pampu yako unajaza kwa manuizi. Aliyeniibia simjui, lakini nataka ajae kama linavyojaa mpira huu. Basi ndugu yangu, unavyojaza vile, naye tumbo lake huko linajaa. Ukitoka hapo, mpira ule uning'inize juu, uwe unaning'inia. Basi insha Allah, kama kakuibia mpaka arudi, wewe ndio utaweza kumuopoa. Namna gani ya sasa ya kumuopoa? Ndugu zangu, hebu twende sambamba ujue namna gani ya kuweza kumuopoa.